Tukitoka huko mahakamani sasa tuangazie taarifa zinazohusiana na COVID-19 ambapo sasa serikali imeongeza hadi tarehe 29 mwezi ujao muda wa kafyu na ule wa kutoingia au kutoka kwenye kaunti tano za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Nakuru, hali kadhalika Machakos. Kwenye arifa katika gazeti rasmi la serikali, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i alionya umma dhidi ya mikutano, maandamano au usafiri wa kuingia au kutoka kwenye kaunti hizo tano ambapo muda wa kafyu huanza saa 2 usiku hadi saa 10 alfajiri. Muda wa kafyu katika kaunti nyingine utasalia kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri.
Tatizo la kutotoka nje na lile la kutoingia wala kutoka katika kaunti tano litaendelea kutekelezwa hadi tarehe 29 mwezi Mei mwaka huu. Kwenye arifa iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, serikali imesema haitakubali kutoka wala kuingia katika kaunti tano zilizotambuliwa kama kitovu cha maambukizi ambazo ni Nairobi, Kiambu, Nakuru, Kajiado na Machakos, ila kwa mtu anayetoa huduma muhimu au aliyeruhusiwa rasmi kupitia kuandikiwa barua na kamanda wa polisi wa kaunti. Wakazi wa kaunti hizo tano wataendelea kumakinika na kanuni ya kutotoka nje kuanzia saa 2 jioni hadi saa 10 alfajiri, ilhali wa Kenya katika kaunti zingine watasalia ndani kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri ili kuzuia msambao wa COVID-19. Hii leo Kenya imenakili kiwango cha maambukizi cha asilimia 13 baada ya watu 981 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya imesema wagonjwa watatu wameaga dunia katika saa 24 zilizopita na wengine 23 wakiaga dunia hapo awali kutoka hospitali tofauti. Idadi kamili sasa ya walioaga dunia nchini kutokana na korona ikifikia watu 2420. Visa vya maambukizi sasa ni 148,128 kutokana na sampuli 1,578,773 zilizochunguzwa tangu kuzuka kwa ugonjwa nchini. Wagonjwa 665 wamepona ugonjwa huo, 528 kati yao wakiwa ni wale waliohudumiwa nyumbani, ilhali 137 walikuwa wamelazwa katika hospitali tofauti. Idadi kamili ya waliopona sasa ni watu 100,245. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1.